Kwa majina naitwa Faudhi Bosa Selemani, ni msimamizi msaidizi wa huu mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu kwa ajili ya wenzetu wanaotoka Ngorongoro kuja kwenye hili eneo. Hapa tulipo ndugu yangu ni eneo la biashara. Kurudi kule nyuma ni eneo kubwa la biashara. Sasa hapa kinachofanyika hapa ni ujenzi wa tawa kwa ajili ya kusambaza maji kwenye kaya zaidi ya 35 zilizoko nyumba zilizoko kule nyuma. Hiki ni kisima ambacho tayari tushakichimba, tumeshashusha pipe chini, kina uwezo wa kuzalisha maji lita2000 hadi 3000 kwa saa, ambapo tunategemea kwamba baada ya kukamilisha hii tawa tutaweka masimtenki hapo, halafu tutafunga BP kwenye zile nyumba zilizoko kule chini ili wananchi wanaohamia hapa waweze kupata maji safi na salama. Huu mradi ambao tunaendelea na ujenzi wake utaweza kuhudumia kaya 34. Hapa tukiweka hizo simtenki itakuwa na nani mbili, ni kama tuseme gorofa moja. Sehemu ya kwanza tutaweka simtenki 10 na sehemu ya pili tutaweka simtenki 10, ambapo jumla tutapata lita 50,000 ambazo zitaweza kuwahudumia wananchi wa kaya zaidi ya 34. Na huu ujenzi mpaka sasa hivi uko katika asilimia 60, kwa sababu kilichobakia ni hii tawa kumimina silabu tukaweka masimtenki yanayohifadhi maji. Kuna mradi mwingine tuna kwenye huu mradi ambao tunauendesha wa ujenzi wa hizi nyumba nafuu kwa ajili ya wakazi wanaotoka mamlaka ya hifadhi Ngorongoro kuja huku, tuna visima vitano vinavyochimbwa. Kwa sasa hivi tumeshachimba visima vitatu. Kuna kisima cha kwanza kiko hapa, kingine kiko kijiji cha Msomera na kingine kiko maeneo ya makazi huko. Halafu vile visima vingine viwili vinachimbwa maeneo ya malisho na sehemu za majosho.
Okay, mimi kwa majina naitwa Joseph Kesi, natokea Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Swala tunalofanya hapa ni kutengeneza beacons kwa ajili ya kuweka mipaka ya viwanja vya wale wageni watakaokuja hapa. Kwa hiyo huwa tunatengeneza beacon na kuzisupply kule kwenye viwanja, kwa sababu kuna timu ya upimaji ya kutoka Tume ya Matumizi ya Ardhi ambayo inafanya upimaji kila siku, inaendelea kufanya upimaji na mpaka sasa iko kwenye viwanja 4,000 kuelekea 5,000 na inaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha baada ya muda swala la hati za wale watakaokuja kumilikishwa wamilikishwe viwanja vyao kihalali. Ndio.
Viwanja hivyo vina ukubwa gani
Viwanja hivyo vina square mita 10,000 kwa kiwanja kimoja.
kwa kiwanja kimoja?
Yeah.
Na lengo hasa ni nini?
Lengo kubwa ni kwamba tufanye upimaji ili atakayekuja kupewa kiwanja akimilikishwa, amilikishwe kwa kupewa hati yake ambayo itakuwa na jina lake na kwamba amemilikishwa kihalali, kwamba lile eneo ni eneo lake yeye mwenyewe.
Kwa majina naitwa Mwalimu Maria Kiondo, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Msomera. Hapa tuna wanafunzi 788 na wanatoka katika vitongoji mbalimbali katika kijiji hichi. Kuna kitongoji cha hapa shuleni ambacho kinaitwa Olkung, kuna kitongoji cha kijiji cha kule juu ambacho kinaitwa kitongoji cha katikati, lakini pia kuna wanafunzi wanaotoka kitongoji cha Mkababu. Kwa kweli wageni wakija lazima wenyeji tuhusike kuwapokea. Hivyo tumejiandaa kuwapokea, na kwa vyumba ambavyo madarasa vipo tutawapokea, wataendelea kusoma kwa madarasa hayo mpaka hayo ambayo tunatarajia yajengwe yatakapojengwa.
Paulo Mama Sita. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Oloirobi, kata ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro. Mimi ni miongoni mwa watu ama mashuhuda waliokuja kuangalia mazingira haya ama eneo hili jipya la makazi ya watu wa Ngorongoro. Unajua Wamasai wanawasiliana kwa kiwango kikubwa sana, wanafahamiana pia. Walikuwa na fununu kwamba eneo hili lina mgogoro. Lina mgogoro kati ya serikali na wananchi, lakini tumejaribu wenyewe kuona, maana tumewaona wenyeji wa hapa. Hakuna mgogoro wowote kwa sababu hili eneo ni la serikali, na wachache ambao waliruhusiwa kuingia hapa nadhani watakuwa tu ni sehemu ya hili eneo, lakini hakutakuwa na migogoro, na wao wenyewe wamekiri kwamba tutawapokea watu wenzetu bila shida. Kwa hiyo wasihofie swala kama hilo. Majani ni mazuri sana kwa mifugo. Mimi ni mfugaji na kwa kiasi naelewa maeneo ya mifugo pia ni mazuri, na nimejaribu pia kuangalia mifugo, ng'ombe, kondoo, mbuzi wana afya nzuri na ni kondoo ambao ni wazuri na ni mbuzi wazuri, ng'ombe wazuri, hamna tofauti na wale ambao tunawafuga Ngorongoro. Kwa hiyo serikali labda iangalie tu kwamba sasa hivi ni kipindi cha masika, wajaribu kuwapush watu ama kushawishi watu zaidi waweze kuja Ama wahamie huku, ama kwa wale ambao wako tayari kuhama kuja hapa waweze kuja kipindi hiki cha masika, maana ng'ombe hawatapata shida. Sio kwamba watu hawataki kuhama. Mtu akijaribu kufikiria huwa mahali anakopeleka ng'ombe kula majani, sehemu anakopeleka mifugo kunywa maji ni accessible, yani zipo tu na anazijua, lakini huku sasa ni mgeni. Kuna fursa nyingi za uchumi pia huku. Ukijaribu kuangalia hili ni eneo jipya na watu pia wanakuja. Kwa hiyo kule watu hawafanyi, kuna shughuli za uchumi watu hawafanyi kule, maana hakuna umeme. Useme kwamba labda naanzisha saluni au naanzisha chochote kile ambacho kinahusiana na umeme, huku kule hakuna. Lakini pia huku kuna hiyo fursa sasa kwamba mtu unaweza ukajikwamua kwa kiuchumi zaidi, na huku wanaweza wakaanzisha pia bodaboda, ikawa ni fursa sana kwao pia na wakajiendeleza kiuchumi.
Kwanza nimefurahi sana nimefika hapa Handeni, sehemu ambapo ndo imetengwa kwa ajili ya wakazi wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, wanaokubali kuhama kwa hiari watakuja kuishi. Kwa kweli binafsi nimeridhika kwa kiwango kikubwa sana kwa mradi unavyoendelea, lakini pia the way ambavyo wamepangilia mambo, nyumba ambazo tayari zimeshakamilika. Swala la maji nimeliona, maji yanatoka kabisa, kisima kimechimbwa na maji yanatoka. Moja ya kisima ambavyo vilikuwa vichimbwa ni visima vitatu, lakini kimoja ambacho kimekamilika nimekiona. Lakini swala la elimu, nimefanikiwa kuona shule ambayo itaanziwa ambayo ni iko nje ya eneo la mradi. Wakati eneo la mradi inakamilika, nimeona shule ambayo iko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi ambao watahama pamoja na wazazi wao kutoka kule, ambao watakuwa tayari wameshajiandaa kuhama kule. Na nimeona pia zahanati ambayo itatumika kwa muda. Kiufupi niseme tu, nimeangalia jiografia ya eneo, labda tu niseme ule upotoshaji wa watu ambao ulikuwa unasemekana kwamba eneo sio zuri, niseme ni umbea umbea tu ule ambao ulikuwa unatembea kwa watu ambao hawajafika. Sasa mimi nimefanikiwa kufika katika eneo hili, labda niseme tu ni eneo zuri, nimeliona. Ni eneo ambalo linafaa kwa ufugaji, kwa kilimo na hata kwa mipango ambayo ipo sasa, hata kwa biashara nimeona kwamba ni eneo ambalo limekaa vizuri, ni barabara inafikika, mazingira yanaridhisha. Nimezunguka kama ambavyo nimesema awali, nimeona maboma ya wenyeji ambao wanaishi maeneo haya. Kwa kweli nimefika katika eneo na siambiwi. Sasa mimi nawaambia kwamba eneo ni zuri na ni salama kwa kweli. Kweli utofauti wa makazi upo kwa sababu kama unavyoona hizi nyumba zimejengwa ni nyumba za matofali ya simenti. Ni nyumba ambazo nimeona ina rumu tatu, ni rumu ambazo ni kubwa kwa kiwango chake kabisa, kinatosha kulala mtu. Nimeona imejengwa kwa ubora kama unavyoona, ni nyumba ambayo imejengwa kwa ubora na hata ukijaribu kuangalia tumepewa eneo, nyumba ina ekari 2.5. Ina ekari 2.5 makazi yako ambayo utaishi, ambapo sasa utaamua wewe ufanyie nini. Kwa hiyo ni eneo bora na imepimwa, unakabidhiwa ni la kwako, utaamua ulifanyie nini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kweli ni bora zaidi kuliko kama ambavyo unaona tumekutana na ndama, ng'ombe ni wazuri. Nimewauliza changamoto, ni wanasema changamoto kubwa ni ndigana ambao ipo hata kule kwetu ipo ndigana. Changamoto nyingine wanasema ni ndorobo. Ndorobo ina tiba, na wao wanasema kabisa wanatibu ng'ombe wao ndorobo na wanapona, na ndio maana unaona wana mifugo. Kwa hiyo mimi niseme tu hizo changamoto ni changamoto ambazo hata kule ambako tunatoka zipo. Inawezekana kule leo kuna ugonjwa ambao uko kule ambao huko haupo. Sasa huu tunaokuta huku nadhani tutaendelea tu kukabili kama ambavyo tunaukabili tukiwa kule kule. Baadhi ya maeneo ambayo wamelima nimeona mahindi yana afya nzuri kabisa, ambavyo hata na mimi nimeona mazingira yapo. Ukijaribu kuangalia ile pori limetunzwa. Ni eneo ambalo kwa mfano mtu leo ukaamua kufungua eneo ukalima shamba, asemi naamini kabisa mavuno ni mazuri hapa. Na swala la msaada wa chakula utaishia kule kule Ngorongoro. Sisi tukija hapa Handeni tutajitegemea.
Uvionavyo hapa ni baadhi ya vifaa ambavyo vitatumika katika kukamilisha mradi wa kwanza wa makazi ya wakazi ambao watahamia kutokea Ngorongoro kuja hapa Msomera. Mimi ni Isaac Makoi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.